Sifi, sifi leo, sifi.
Kiongozi, naona upo kwenye dimbwi kubwa sana la mawazo, na hii sio kawaida.
Mwanadamu aliyekamilika kifikra lazima awe na mawazo. Katika dimbwi zito kama hili ambalo sisi tuliopo, lazima nitakuwa na mawazo sana nikiwa kama kiongozi na haya ambayo yanatokea.
Lakini mimi nilikuwa na wazo. Mimi nadhani kuendelea kumsubiri Zungu hapa ni sawasawa tu na kupaka rangi upepo. Mimi nafikiri tuwapigie simu ili waweze kutupatia ramani wapi walipo ili tuweze kuwafuatilia.
Ina maana Pepe, una imani tena kuendelea kupiga simu? Akili yangu imechoka na hisi unyong'onyo.
Kiongozi, kuendelea kumsubiri Zungu hapa ni sawasawa tu na kupaka rangi upepo. Maana huyu tunayemsubiri hajui hata kama anasubiriwa. Na kama ingekuwa bora zaidi ni afadhali hata kama angekuwa anapatikana kwenye simu, lakini hata hapatikani. Na kuendelea kukaa hapa tusije tukapata ugonjwa hapa tukashindwa kupata dawa.
Haya, nipeni simu niweze kupiga. Simu napiga lakini nakata tu yenyewe.
Director, usiwachoke jamani. Kama kiongozi hapatikani basi mpigie hata mabuti.
Sawa.
Tumelikalia jiti. Hili jiti mchana kutwa.
Simu inaita. Ita huyo anapiga. Ita anapiga.
Mpokelee.
Halo?
We vipi?
Director, Zungu katekwa.
Ametekwa?
Vipi? Nini?
Imekata?
Ha?
Imezima tena.
Mambo haya. Mambo sasa. Haya ndiyo aliyosemaga mwanangu G Voice. Hivi hivi.
Sikia. Simu yako inasaliwa hapo, jaribu kuwasiliana nao. Inawezekana kuna tatizo huko.
Yaani mtoto chokoleti kweli wewe. Wewe.
Hebu nyoosha maelezo, ametekwa kivipi?
Nikakuwa zangu kule mtaa pili natembea, ghafla nikakutana na mdada mnene hivi kamweka Zungu hapa begani. Ila kumweka kwa kizungu nimeona kama vile kalegelegea, nikasema hata nikaamua kumfuata. Nimemfuata. Mwisho akaingia kwenye kinyumba. Nikajibanza pembeni nikaanza kumchungulia. Akatoka mbibi. Kutoka mbibi wakaongea kidogo, kaingia ndani na Zungu kamweka begani. Kufika kwa ndani kamtoa, akatoka mdada peke yake. Baada hapo mimi nikaondoka.
Sasa hii mbona inanichanganya? Kwa hiyo mtekaji ni wa kike ama ni wa kiume? Okay, huenda kaa wote wanashirikiana. Sasa hapa cha kufanya cha msingi bila kupoteza hata pointi moja, inatupaswa tufanye, twende tukamfate mwenzetu. Wasanii wi wa wa wi, nguvu ya sanaa ni umoja. Tuwaiteni wenzetu wote tukusanyike, twendeni.
Yaani una mawazo, una fikra. Yaani vichwa yako boxi, na ndio maana wewe unakuona maneno mengi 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 mengi, unajifanya mjuaji. Ndio yote wewe na mwenzao ndio mmenikwamisha huko. Wewe na majengo. Lakini kuna itoshi kuja kuniongezea tena matatizo, umekuja una msaada. Muda si mrefu basi nimekwambia kwa mimi simu yangu ina salio. So wewe. Ha? Kwani umefuta nini wewe? Mbona mimi mwenyewe peke yangu nilikuwa na mudu tu, mtu namkamata tu naondoka naye huyu. Mpaka kujisheweshewe kuja humu. Sasa bi, leta line yako weka humu. Una hata mawazo, leta line weka humu.
Oya, tulia, sikiliza nikwambie. Ile tambo langu la 150. Tambo la kusebenza, si unajua huwezi kutoa laini bila pini.
Kwa hiyo pini hamna ndo line hatoki. Tafuta kijiti pale, kuna kitundu, unachukua kijiti unachomeka pale, ili mradi ukibonyeza kitu pale kadani tu inatoka. Sasa hapo inakuwa ina tabu gani hapo eh?
Hiki sio kama kiswahili chako. Sawa? Ile ni tambo kama nilivyokuambia. Sikia nikwambie kitu kimoja. Siwezi kuchukua kijiji kati ya tia kwenye simu yangu. Usinifahamu? Afu tajiri gani unatumia kiswaswadu na tia aibu tu kwenye gengi babu.
Nini?
Wasikiliza mzee. Mimi mwenyewe nimepagawa vile vile. Nimedata kama wewe tu humu ndani. Tunadundana mpaka asubuhi hapa. Oho. Yote mapepe tu.
Da. Na nakwambieje? Usiwe unaongea na mimi hapo jadili kitu. Humu kila mtu ajitetee mwenyewe. Mimi mwenyewe nishajua napiga engo gani namkamata yule mbaba.
Shauri yako.
Toka.
Yule kijana alikuja hapa na akanitongoza. Ila alivyoniambia kuwa anaishi kwa Mama Nyangemba, ndio nikamwambia kwamba yule mama sio mtu mzuri, na ikiwezekana waondoke haraka sana.
Haya. Hey, dadu na haraka. Unaona sasa umeshaharibu. Hukupaswa kumwambia hivyo. Wale sisi tumeweka kwenye mtego. Yaani bado kidogo wanase. Tunataka tuwakamate, lakini tuwakamate na vithibitisho. Kama unavyojua serikali yetu, ukimkamata mtu kiholela holela bila vithibitisho inakula kwako, unakuwa umeharibu mpango. Kwa hiyo sisi tuko kwenye kuwachunguza. Hukupaswa kumwambia hivyo dada. Kama unavyojua vijijini hapa. Kijiji kimeharibika. Watoto wanapotea ovyo ovyo. Wanafanyiwa ukatili, wazee. Hususan kijiji cha ng'ambo hapo ndo kumeshabiri uharibifu. Na kama unavyokumbuka mara ya mwisho kwenye kikao wakati nakutana na Nyangemba. Wanawake nguvu. Nguvu moja. Wanawake simama. Tuitetee jamii. Emwa, sasa leo jamani nimekuja nina mada kama sio mbili tatu hapa. Kama mnavyojua, siku zote mwanamke ni mwenye nguvu. Siku zote mwanamke ni mwenye kuwa jasiri. Hata wababa tunakaa nao ndani, lakini kuna muda wanaweza kutukimbiza ndani. Kwa sababu gani? Wao sio majasiri kama mwanamke. Ndio maana muda mwingine hata maandiko yanasema tumpate mwanamke wapi ambaye anajua kufanya nini? Kuomboleza. Haya sasa yametufika. Sisi kwa pamoja tunayaweza haya yote yanayoendelea kwenye jamii yetu hii. Nakumbuka mmenikaribisha vizuri sana. Ninachomshukuru Mungu, mnanipa ushirikiano wa kutosha. Kweli katika hilo niwapongeze. Mama Nyangemba, nawapongeza sana.
Kabisa kabisa.
Kitu kikubwa hapa ambacho nataka tuzungumzie ni kuhusiana na swala lote la wageni wanaokuja bila taarifa hapa. Tukiwa kama wanawake ambao tunaongoza nyumba, tumeshikilia familia. Ukimwona mgeni anaingia usimpokee kiholela holela. Hojiana naye. Muulize wewe ni nani, umetoka wapi? Hata kama na wewe mgeni ni wa kwako, fahamisha na wenzio wamjue. Wa mama. Kwa kweli tunahitaji ushirikiano kwa pamoja ili swala tulibebe kama la kwetu. Kama mnavyojua watoto wanapotea potea ovyo bila sababu. Wengine wanapelekwa huko nchi za nje wanatumikishwa. Wazee wanaingiliwa bila sababu za msingi. Basi tu watu wanaamua kufanya uhalifu wao kwa ajili ya faida zao, sijui ni mali, sijui ni utajiri, sijui ni nini. Lakini tukisimama kwa pamoja, tukipinga huu ukatili unaoendelea kwa wazee na watoto, tunaweza, si tunaweza wamama? Ehemwa. Nakumbuka mwalimu Rais Nyerere alikuwa ni mwalimu pia. Alikuja kutuelekeza kwamba tuishi haki sawa na wanaume. Lakini sasa tunaishi haki sawa kivipi? Wanaume wetu mnavyojua wana mambo mengi kichwani. Mwanamume saa hizi unaweza ukamharibu kichwa. Bora tu msikilize yeye anachokitaka, lakini wewe simama kwenye misingi yako. Wewe ndio mlezi wa familia. Mama ndio anakaa na mtoto. Muangalie mtoto ameenda shule saa ngapi, muda wa kurudi shule ni saa ngapi, hakikisha anakuwa nyumbani. Usikae ukazubaa kwamba atakuja tu, atakuja tu. Hayo mazoea tuachane nayo. Tukae tuwalinde watoto. Mungu si ametupa watoto kwa bahati nzuri au ni bahati mbaya? Sasa lazima tuwalinde. Wazee, tuwalinde wazee. Sisi tunayo nguvu. Mama Nyangemba nguvu nayo. Sio kwamba umechoka, wewe nguvu bado nayo. Unaweza kupambana na lijitu linajileta bouncer, piga huko. Tupambane. Mimi kama mwalimu, nikiwa kama mwalimu mkuu, nasisitiza hapa kwenye swala la watoto. Kwa sababu na mimi nimeweka ulinzi mkali shuleni. Nadhani wanakuja kwa muda muafaka na kufika nyumbani muda muafaka vizuri kabisa. Tusaidiane, tushirikiane. Kuna taarifa mbaya ya mtoto, leta haraka shuleni. Tutasaidiana. Ewa mama. Ehemwa. Kitu kingine, tusiishie tu kuwalinda hivyo, tuwafundishe wajifunze na shughuli za nyumbani kidogo kidogo. Mtoto ajifunze kufua, mtoto ajifunze kupika. Unamuandaa kuja kuwa kijana mzuri wa baadaye, kuja kuwa baba baadaye, kuja kuwa mama mzuri baadaye.
Si ndio wamama?
Hayo naongea mwalimu hayo. Yako sawa sawa kabisa, yaani hujakosea hata neno moja. Na mimi hapa Nyangemba nasimama imara katika hiyo, mstari wa mbele kabisa kuongoza hiyo, lazima na mimi niwepo. Sikubali kukaa nyuma, tasimama na mimi imara kutetea kwa nguvu moja kama ulivyosema mwalimu.
Hasa Nyangemba naye hapo ulipo umejiishia, hizo nguvu utazitoaje hapa?
Na bwana we, we bwana we, we bwana we, hapa ndio umenileta hapa bwana. Ulinibeba kunileta hapa, nguvu sina wewe. We vipi bwana wewe? Sina nguvu za kupigana kumkimbiza mwizi, lakini mawazo nayo.
Ni kweli mwalimu unayoongea ni sawa sana, sisi tuko pamoja na wewe. Kama ni mfano kijiji cha jirani tu mwenzetu hapo, hata miaka 28 hajafika, mtoto mdogo tu amefanyia vitendo vya ukatili. Kwa kweli tulisikitika vijiji vyote vya huko Rufiji, vitendo vibaya vinaendelea mpaka hatua hii. Kwa hiyo leo mwalimu umekuja kutupa support, tunashukuru sana.
Ni kweli kabisa, sisi tumekuelewa kwenye hilo, lakini pia tuangalie na upande wa pili. Upande wa pili inamaanisha kwa wanaume. Tumeitana sisi wanawake, tumekaa tumekubaliana kwenye hilo na tulidai haki sawa. Je, vipi kuhusu wanaume? Tunaomba washiriki kwenye hilo, au mnasemaje jamani?
Ehe, sasa hapo kwenye swala la wanaume ngoja niwaweke sawa kidogo. Unajua siku zote mlezi wa familia ni mwanamke. Baba kazi yake yeye ni kuleta chakula, kuhakikisha mmekula, lakini mwangalizi wa familia, mtoto akipotea wa kwanza kulaumiwa ni nani? Ni mwanamke, kwa sababu wewe muda wote ndio unashinda na mtoto. Sasa hawa wa baba ni kuwashirikisha tu kwamba bwana na sisi tuwe makini, kuwa makini bwana, watoto 1 2 3. Yaani mlinzi wa kwanza wa familia ni wewe mwanamke.
Ah, basi mimi sikuwepo kwenye hicho kikao kwa sababu nilienda bondeni kule kulima, na ndio maana hayo yote mimi sikuyajua.
Sasa wakati mwingine mkisikia wito itikia. Wanasema kataa maneno ila wito itikia. Dada, siku nyingine ukisikia kuna kikao, sogea, jumuika, yabebe yale yanayozungumziwa mazuri, mabaya yaache. Siku zote kwenye wengi kuna mengi, na huwezi kukosa kuokota hata moja likakufanyia ukalifanyia kazi likawa faida kwako. Sio yote yanazungumziwa mabaya. Mama. Mwa. Mimi ninachoshukuru Mungu mnanipa ushirikiano. Hicho ndio ambacho nakipenda kwenye hichi kijiji. Nilikuja kama mgeni, mkanipokea, na kila ninachokizungumza mnanisikiliza. Kuna baadhi ya mambo yalikuwepo kama tamaduni sana yanapungua. Siku nyingine na kusisitiza tena, ukisikia kikao kimbia, njoo sikiliza. Sawa dada?
Nashukuru sana mwalimu. Na chengine cha kushukuru kwamba tangu ufike hapa kijijini kwetu umetuongoza kwenye mambo mengi mazuri, na hata tunaona mabadiliko mengi hapa kijijini kwa ajili yako. Hata watoto wa mitaani tunaona maendeleo yao kuwa mazuri sana kwa ajili yako. Mungu akubariki.
Mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, wala msinishukuru mimi peke yangu. Tumshukuru Mungu kwa pamoja, kwa sababu tunasikilizana. Wanasema binadamu mkiishi wawili watatu, Mungu yupo katikati yao, si ndio maana tunaelewana, tunasikilizana. Mngeniacha peke yangu ningeweza? Tumshukuru Mungu sote. Sasa mimi ngoja nikuache.
Jamani, ndo hapa nimemwona. Zungu kwa macho yangu mawili kaletwa hapa.
Yererewi. Mundu kamonene gambezela. Bwana mama.
Ndani.
Wenyewe.
Mbona fungue watu mpasulie mlango nini bi mkubwa?
Nataka kunibomolea
Bi mkubwa wai bi mkubwa njoo.
Karibu.
Jamani, ndo huyu mbibi ndo nilomuona.
Sikiliza bibi, tukwambie sawa sawa, tena utusikilize kwa makini sana, isije mvua ya mawe ikakushukia sasa hivi. Tunawataka wenzetu. Sasa huyu watatu huyu mmemteka tena. Wawili wa kwanza mmewachukua, hadi huyu dogo mmemchukua hapa, dogo zungu. Sasa tunasema hivi, tunawataka wenzetu, la sivyo mvua ya mawe na kushukia sasa hivi. Tupe ndugu zetu.
Hivi kusoma hujui, hata picha uoni, si ndio? Nilitegemea kwamba akili ni nywele, hususan wewe unazo mpaka kwenye kidevu. Sijajua sehemu zingine. Unaona kuna kufuli hapo, ni kiashirio tosha kwamba mwenye mji hapa hayupo. Inawezekanika vipi kuweza kufika mpaka katika mji wangu? Au nyinyi ndio wale wale ambao mmeshazoea kupigwa kelele za wizi, hamshtuki wala muogopi, kwa sababu nyie wezi mnachukua ni nyimbo kwenu kama ya Diamond, si ndio? Ninachoomba kutoka kwako mzee wangu kitu kimoja, toa mbeligi zako, toa gwala gwala, nyosha nyumbani kwako.
Kijana, usiingie kwenye vita ambayo hutoiweza. We bado mtoto mdogo sana. Najua unamsaidia bibi yako, lakini chunga sana, usipoangalia kitakukuta kifo.
Unanichekesha. Unachokizungumza ni sawasawa unaongea na marehemu ambaye alishakufa. Unaniletea siasa mzee wangu, sawa? Unanitishia, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Umechukia. Sasa umeona wapi mtu aliyechukia anamwambia mpinzani wake kwamba mimi nimechukia, nataka tupigane? Ni kitu hakiwezekaniki mzee. Tap tap screen. Mimi ninachokiomba, narudia tena kutoka kwako, toa gwala gwala zako, nyoosha kibla, nenda nyumbani kwako.
Ndugu zenu? Hao ndugu zenu wenyewe wamefuata nini hapa kwangu? Mimi nimechukua ndugu zenu wenyewe. Eh? Mimi nimechukua ndugu zenu wenyewe.
Wewe usitufanye sisi hatuna akili timamu. Wewe ndio mtekaji, na kinachotuma zaidi wewe unateka wasanii wenzetu, kwani raia wengine waoni eh? We bibi we, litakukuta jambo sasa hivi.
Hebu kwanza, mimi najua siwaelewi wenyewe vijana. Siwaelewi kabisa hao ndugu zenu wenyewe. Wa udongo au binadamu kama kawaida, mimi nawateka mundani kwangu.
Yebo, we mama nisikilize. Nisikilize musuli tena kwa musuli sana. Masai isije kafanya kapandisha moli akakuchalesa viboko, ukaanza kulia. Director, mwambie alilirudishie ndugu zetu. Eh bana, mama, nisikilize tena kwa makini, usilete mboli mboli. Nitakufanya mambo mbaya.
Sasa mimi naona hatuelewi. Vijana mshughulikieni.
Shambulia.
Mama anasema nitakudarika. Madu.
Nikwambie tu kitu kimoja. Nimekuja hapa kwa ajili ya huyu kiumbe ambaye yuko humu ndani, kiongozi wa wasanii. Nina shida naye sana, kwani damu yake nina kazi nayo.
Sasa hapo damu yangu imeingiliaje? Eh? Ni itaka damu yangu kivipi? Hapo huyu ni Mswahili huyu.
Sasa mimi najua.
Bora angekuwa mzungu kidogo ningejua kwamba mambo ya kupima pima vyanzo vinini.
Hivyo basi sihitaji kufika na wewe mbali. Nipatie huyo kijana niondoke naye.
Nisikize nikwambie, niko tayari kufa kama Nyerere alivyokufa kwa sababu ya Watanzania.
Kungwi! Eti we kungwi! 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 Sasa mtu ananiita kwenye mipango, alafu tena haonekani. Kwanza nipige simu yake. Pokea basi, ipo inaita tu. Mambo dada.
Salama.
Samahani. Kuna mdada mmoja mweusi mweusi hivi, mgeni katika kijiji hiki. Ulikutana naye huko ulipotoka?
Hapana, barabara hii sijaonana na mtu yoyote kabisa.
Sawa. Mie naitwa Chumvi Nyingi Ali Usiupakue. Babu yangu anaitwa Kashiba. Anapatikana sehemu moja panaitwa Moshi Kibororoni, maeneo ya Bonyokwa. Sawa, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shami.
Safi, jina lako zuri. Kwa sisi tunaishi Dar es Salaam kule. Tunasikiaga jina fulani hivi mtu anaitwa Shania Train, Shania Propez.
Hao ni wanafanya kazi ya Masaku, wako Masaku pale. Tuachane nao. Yaani ni madada fulani maarufu sana. Wana sura nzuri kama za kwako. Kama hautajali, nilikuwa naomba uwe mpenzi wangu. Twende sasa hivi zama za zimefunguka hizi. Ya tuzunguke zunguke. Nataka uwe mpenzi wangu, inawezekana?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Najua usimjibu. Wewe kukataa uwezi. Huyu nani?
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu, mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea, imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ai, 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 ai.